Una uwezo kumpatia chochote kulingana na nafasi yako. Unaweza mpendezesha kwa mavazi, unaweza mlisha chakula kizuri, na una uwezo wa kumfanya alale nyumba nzuri. Lakini vipi kuhusu uhuru na furaha yake? Usimpendezeshe kwa mavazi na vitu vya urembo vyenye thamani wakati bado hujaijenga furaha yake. Jifunze kwanza kufanya ajue kutabasamu awapo na wewe. Mpe uhuru awapo na wewe, na msikilize anachokitaka. Kumlisha vizuri na kumvalisha nguo nzuri havina maana endapo utashindwa kuiteka hisia zake na kumfanya ajione wa thamani awapo na wewe. Kama pesa ni silaha, basi tambua kuna wanawake na wanaume wenye pesa na biashara zao, tena wengine ni warembo na watanashati, lakini mioyo yao na nyuso zao havijapata tabasamu la mapenzi kwa muda mrefu. Na wapo wenye maisha ya chini au ya kati, lakini ukiwaona utafikiri hawana shida. Maana kujali na upendo huwafanya wasahau shida za dunia kwa muda fulani. Kufanya ngono sana au mara kwa mara haimaanishi kuwa ndio upendo wa dhati, bali ni kuchoshana tu na kutengeneza mazingira ya kuchokana haraka. Ila wapo punguani ambao wanaamini kuwa mtu akikubali kufanya mapenzi na wewe ndio anakupenda. Kumbuka, kuna wengine hawapendi kufanya mapenzi na wewe, ila anakupenda mpaka kupitiliza. Na mwingine anakubali kufanya mapenzi na wewe si kuwa anakupenda, ila ni kwa sababu kwake ngono ni kama starehe. Hawezi kupita siku 3 bila kufanya ngono. Tambua kuna mwingine anajijua afya yake, ndio maana anakupiga chenga kufanya ngono na wewe. Sasa kabla hujamtolea lugha chafu, hebu jitathmini na tathmini maamuzi yake. Kwa nini anakubali kufanya ngono na wewe kirahisi tu? Na kwa nini hataki kufanya ngono na wewe? Siku zote hakuna ujanja wote juu ya kuwa na wapenzi wengi, alafu unajisifia unawapanga kwa foleni bila wao kujuana. Kuna wakati wanajuana ila wanaendelea na wewe kama sehemu ya mchezo, maana miongoni mwao hakuna ambaye ana mpango wa kudumu na wewe. Tabasamu katika uso wake lina umuhimu mkubwa sana kuliko mali zako na elimu ulionayo. Amani ndio furaha ya kumfanya endelee kuwa na wewe. Hii ni somo dogo sana, ila endapo utakapolisikiliza na kulielewa na kulifanyia kazi, utaweza fika mbali sana. Mfanye awe na amani na mfanye aridhike kuwa na wewe. Mfanye aweze kukuvumilia. Mfanye asijutie kuwa na wewe. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mr. Inspiration Man Leonard. Unaweza ukanipata kwa namba yangu ya simu 0713 53 54 75.